Mpendwa mtazamaji, tarehe 22 ya mwezi wa pili, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo kanisa linafanya sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro. Masomo tutayapata katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili tutaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Nini maana ya hii sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume? Kanisa linaitukuza sikukuu hii, linatukuza kiti cha enzi au ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Katika habari za utawala, kuna maeneo ukisikia ikulu, ikulu ni kwa sababu kuna kiti cha mtawala, na kupitia kiti hicho ambacho ni cha enzi, huyo ndiye ambaye anakuwa ni mtawala katika maeneo hayo, kwa sababu kiti ambacho Mwenyezi Mungu, kiti ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alimpatia Petro kina uwezo wa kuweza kuwaongoza waumini wote. Pia kinatukumbusha kuwa Mtakatifu Petro yeye ni halifa wake Yesu Kristo, na pia maaskofu wa kanisa Katoliki wamewekwa kwamba ni mawakili wa Yesu Kristo hapa duniani. Na maneno haya tunayapata kutoka katika ile Injili ya Mathayo, wakati Yesu alipouliza swali, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Wengine wote walishindwa, lakini Petro akajibu akamwambia Yesu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Akayatamka maneno haya Yesu akisema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo anatamka wazi kwamba juu ya Petro Yesu analijenga kanisa lake. Na baada ya maneno hayo ambayo Yesu aliyatamka juu ya Petro, Petro akapewa mamlaka hayo, na mamlaka hayo yameshuka kwa maaskofu, yanaendelea kwa ajili ya kuweza kuyalinda na kuweza kuyaeneza mafundisho ya Yesu Kristo ambaye ameliagiza kanisa lake. Sikukuu hii ni siku ambayo inaonyesha umoja wa kanisa ambalo lilijengwa kwa huyu Mtakatifu Petro mtume. Bwana wetu Yesu Kristo ambapo alipomwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa la Yesu Kristo likiwa chini ya mwamba huu wa Petro ambao lilijengwa, Yesu anasema wala malango ya kuzimu hayataliweza kulishinda. Tangu wakati huo Yesu alipotamka maneno hayo hadi siku hizi, hadi leo hii, kanisa Katoliki linaendelea kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Kanisa Katoliki linaendelea hadi leo hii kusimamia mafundisho ya Mtakatifu Petro na mahalifa wake, yaani mapapa ambao walikuja baada ya kuweza kuondoka Petro, na mpaka leo hii wale mapapa ambao walikuwa Roma hadi leo hii linasimamia, linaongozwa na Mwenyezi Mungu, ili hawa mapapa wasije wakadanganyika wanapofundisha kuhusu nguzo za imani yetu, wakishirikiana na maaskofu wa dunia yote. Tuliombea kanisa, tumwombee Baba Mtakatifu katika siku ya leo ya ukulu wa Mtakatifu Petro, ili tunapoadhimisha sikukuu kama hii, kanisa libakie kuweza kuwa alama ya umoja, kanisa liweze kubakia kwamba ni alama ya utakatifu, kanisa liweze kujengwa juu ya mitume na lisijengwe juu ya watu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.